Mkutano wa 38 wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC uliofanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia ulitoa fursa kwa viongozi wa mataifa ya Afrika kuzungumzia baadhi ya matatizo yanayokumba mataifa hayo na zaidi hatua zitakazowekwa kusuluhisha matatizo husika. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameapa kuhakikisha mataifa ya Afrika yanawakilishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
I will keep working with the African Union and all member states to ensure the representation Africa needs and the justice you deserve, including with two permanent members of the Security Council.
Guterres akisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika juhudi za kuimarisha amani Afrika, akirejelea matukio ya utovu wa usalama hasa yanayoshuhudiwa kwa sasa nchini DRC Congo na Sudan.
The partnership between the African Union and the United Nations has never been stronger. Together, we see an Africa booming with hope and possibility.
Mwenyekiti wa AUC Musa Faki akishinikiza ushirikiano wa mataifa ya Afrika hasa katika kufadhili Tume ya Muungano wa Afrika na kuyasaidia mataifa ya Afrika kujisimamia. Mwenyekiti huyo akishukuru viongozi hao kwa kumkubali kuongoza tume hiyo kama mwenyekiti, akiwaomba msamaha iwapo kunayo mambo aliyotekeleza kinyume na matarajio yao.
The first is a word of deep gratitude to Your Excellencies for the trust that you have placed in me by electing me for two successive terms as the chairperson of the African Union Commission. Maybe here and there I have weakened and made mistakes and missed opportunities to do better. I would like to apologize.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed akitoa wito kwa viongozi hao kuendeleza juhudi za kuimarisha usalama bara la Afrika na zaidi kushirikiana katika kutumia rasilimali zilizopo kusaidia kupambana na matatizo yanayoshuhudiwa.
The time is now to claim our future, build a legacy of equality and prosperity, and secure dignity for all.
Huku viongozi hao wakimchagua mwenyekiti mpya, Musa Faki amepongezwa kwa juhudi zake za kuleta maendeleo katika mataifa ya Afrika na zaidi kuimarisha amani na ushirikiano wa mataifa husika.
I also want to give a very special expression of gratitude to the chairperson of the African Union Commission, Moussa Faki, for his 8 years of strong and permanent commitment to multilateralism.
James Mwangi, Undugu TV.